Msanii wa muziki Divine Ikubor kutokea nchini Nigeria kwa jina maarufu Rema, siku jana Jumapili ya Septemba mosi alitoa kiasi cha fedha naira milioni 105 sana pesa za Kitanzania milioni 179 kama sehemu tu ya mchango ama sehemu ya shukrani katika kanisa la huko Benin Edo State ambako ameweka kambi kwa muda mrefu sana. Tuliona atakifanya shughuli za kimuziki, lakini pia kuzindua ujenzi wa arena ambayo imepewa jina lake na kukutana na viongozi mbalimbali wa Benin. Sasa kiasi hichi cha fedha ambacho msanii ameweza kukitoa ni sehemu ya shukrani kwa ajili ya marekebisho na maboresho ya kanisa hili katika sekta mbalimbali, na ameweka wazi kuwa kiasi hiki cha fedha ambacho amekitoa ni kama tu sehemu ya shukrani kwa kile ambacho walifanywa yeye pamoja na mama yake mzazi, kipindi ambacho msanii huyo akiwa na umri wa miaka 8 ndicho kipindi ambacho baba yake mzazi alikuwa amefariki. So walinyang'anywa kila kitu na ndugu na hakuwa na chochote, lakini kanisa hili liliweza kuwalea pakubwa sana, hasa kuchukua maamuzi, yani hili kanisa kumjengea mama yake duka ambalo liliweza kuwasaidia pakubwa sana. So amerejea na hili kama sehemu tu ya shukrani, na ni kitendo ambacho kimeweza kuvutia watu wengi sana kwa ukubwa msanii huyu kwa sasa Afrika, akiwa bado na umri mdogo, ana umri mdogo kwenye game, lakini kwa mafanikio makubwa ameweza kukumbuka kule ambako ameweza kutokea. Msanii huyu ameweza kuonesha wema ikiwa tu ni mwezi mmoja umepita, tarehe 19 mwezi Agosti, baba mzazi wa Davido Dr. Adedeji Adeleke kutoa kiasi cha fedha naira bilioni 1 sawa na bilioni 1.7 pesa za Kitanzania kwenye kanisa loko Celestine Lagos, na kiasi hicho cha fedha alitoa kama sehemu ya shukrani na kumwenzi mama yake mzazi ambaye tayari amekwisha kufariki aitwaye ni Nena Esther Adeleke. Sikia hiki ambacho anakizungumza hapa Rema alipokuwa kanisani na kueleza kile ambacho kilitokea kwa na umri mdogo, lakini pia kutoa kiasi hiki cha fedha. Hiyo hapa ni SnS Management.
Firstly, I want to give a pledge of 40 million naira to the infrastructure of the church. To the infrastructure of the church. I want to pledge 20 million naira to Rhapsody of Realities. And being the fact that I came from the Tees Church, I also want to pledge 25 million to the infrastructure of the Tees Church. And also, I would say, when I was 8 years old, when I lost my dad, we felt very lost, we felt very abandoned. All that we had was taken from us, and we felt very alone. And I remember at the time, Pastor Joy and Pastor Thomas, the pastor of this church, and they opened a shop for my mom.